Umenielewa? Monte Carlo huko unaongea na watu kwa kalamu, umenielewa? Kuna kanchi kingine kako hapo Ulaya tajiri kabisa, unaongea nao kwa kalamu, umenielewa? Lakini nchi kama yetu ambao wahuni wanainyemelea, ni lazima uwe na bakola nyingi za mianzi mezani. Mtu akizingua unazinguana naye vibaya mno. Kwa maana hiyo sasa tunasema tukaenda kwenye mambo ya umeme. Tuliahidi sisi kwenye mambo ya umeme, jamani umeme, tukaenda kwenye kampeni. Sasa kama tulidanganya watu, mje kurekebisha. Tukasema watu kuunganisha umeme 27,000. Sasa tunataka kujiuliza, tulidanganywa ama tulifanya analysis ya kweli? Waziri yule akakwepa, alikuwa waziri kipindi kile, akakwepa, akamwacha rais aseme. Ukiwa waziri wewe ndio unapokea mishahara ya nani? Ya rais wako. Yule akaepa, mama akatoka akasema 27,000 haiwezekani. Kwa sababu zipi? Sisi tuliomba kura nchi nzima, mimi nilikuwepo na mgombea, tunaimba 27,000. Tafuteni pesa. Kama mmeshindwa haiwezekani, tupate mtu mwingine anayeweza kutuhakikishia kwamba hilo linawezekana. Maji. Nilikuwa nasoma taarifa za wizara. Ilani ilisema 100% by 2025. Taarifa rasmi ambayo huwa inatengenezwa na JMP, Joint Monitoring Program ya Shirika la Afya Duniani na Shirika la Watoto na Wizara ya Maji inatoka 2025 hii. Lakini kwa takwimu iliyokuwepo ya mwaka 2023 ripoti, wastani kwa taifa ni 61%. Mjini 80% na kitu, vijijini 71%. Cumulative 61. Juzi wamesema inawezekana ikawa imefika 80, 90 mjini na ile ya jumla huenda 70. Na tunasubiri taarifa rasmi ya kiutafiti kusema hilo. Lakini mimi jambo moja nitakwambia, elekezo moja amelitoa nafikiri mwaka huu Mama Samia, hili lilikuwepo kutoka mwaka 2020, tuanze kuweka utaratibu wa kutengeneza gridi ya maji. Gridi ya maji ni kama gridi ya umeme. Gridi ya maji itaunganisha maji ya Lake Victoria, Lake Tanganyika, Lake Nyasa, mito mikubwa ya katikati. Inatengenezwa mfumo ambapo hata siku yakipungua huku yataflow kutoka upande wa pili. Hata mimi nilipo kwa bungeni nimesema habari ya gridi ya maji, National Water Grid. Haipo kwa miaka hii tumekaa. Sio dhambi, tunataka mtu mwingine atakayekuja kutuambia nitawaletea hiyo. Kwa sababu leo tukiwa na Mama Samia tutamuuliza, kwa hiyo mama, wewe ulipokuwepo katika miaka hii mitano, minne, mitatu, kwa nini hukutekeleza hiyo? Na kwa nini utatekeleza katika kipindi kinachokuja? Kwa sababu kwenye kura tunajenga hoja hilo. Afya. Kwenye ilani tulisema tutajenga kiwanda kwa ajili ya kutengeneza bidhaa za tiba asili. Hakipo hicho kiwanda, hakipo. Atainuka mtu wa NIMR aseme kipo, hakipo. Kitengeneze dawa za tiba asili kutoka kwenye mimea pamoja na kutengeneza vifaa tiba, hakipo. Na hili eneo tumejifunza wakati wa corona, tumejenga uwezo mkubwa sana wa wagunduzi wetu wa ndani. Wametengeneza dawa tulizozitumia. Mimi nakwenda bungeni tunakunywa kikombe na tunapewa dawa na Shekilindi anaitwa yule bwana, inaitwa Bosnia. Baadaye akaiboresha ikawa mpaka vidonge. Mwingine Profesa Malebo akatengeneza ya kwake inaitwa sijui ni Covidol. Wengine wakati chuo kikuu cha Dar es Salaam Udanol. Wote wale ni wagunduzi. Wako wapi leo hii? Sifuri. Kwa nini? Kwa sababu tulichukua uamuzi wa shirika Umoja wa Mataifa kwamba tuende kwenye chanjo moja kwa moja, na chanjo zikaja, watu wakachoma chanjo hapa. Ilikuwa hiari, mimi nilikataa mpaka kesho asubuhi. Halikuwa jambo la maana kwangu mimi, kwa wengine huenda lilikuwa, lakini ugunduzi wa ndani ukaenda wapi? Sifuri. Nimeuliza maswali bungeni, serikali mnaweka lini fedha kwenye kujenga uwezo wa ndani wa wagunduzi wetu wanaogundua dawa tiba asili? Hamna. Anakuja rafiki yangu naibu waziri wa afya anapiga piga porojo pale bungeni kunijibu. Wewe unanijibu mimi porojo? Mimi unanijibu porojo kweli?
Sasa basi tusiseme maneno mengi, it will be personal. Juzi alisema kwamba watu wanaosema neno kama wana afya ya akili, mimi I have no problem, lakini hakuna kitu. Ni aibu kwa nchi yetu, hatujawahi kufanya clinical trial hata moja, clinical trial hata moja ya bidhaa ya tiba asili inayoweza kutumika hospitalini. Zote tulizokuwa nazo ni over the counter, yani zimetoka kwa mgunduzi, zimeenda kwa mkemia mkuu, zikatoka kwa mkemia mkuu, zikaenda kwa baraza la tiba asili, baraza la tiba asili zimeingia sokoni, lakini mchakato wa clinical trial hakuna. Sasa taifa kama letu ni aibu. Kuna nchi zinafahamika duniani 70% ya dawa zao muhimu ni tiba asili. Sisi kwetu karibia 100% dawa zinatoka nje. Tunataka mtu atakayekuja 2025 awaambie Watanzania hilo haliwezekani, tunakwenda kulifanyia kazi. Wakimuuliza kwani wewe hukuwepo, anasema hapana, sikuwepo, na ndio maana nawaambia hii nitakwenda kutenda. Hao waliokuwepo anaenda kuwaambia nini? Kwa nini hakufanya? Kwa nini hakufanya? Unaweza kunisaidia? Kwa nini hakufanya? Haya, kilimo, mbolea. Nitasema kwa ufupi na kwa haraka haraka. Mbolea mpaka leo tunaagiza kutoka nje. Hata kampuni yetu ya Tanzania Fertilizer Corporation imejigeuza dalali. Dalali inanunua, inauza, inaratibu. Ye mwenyewe mratibu, ye mwenyewe ananunua, ye mwenyewe anasambaza. What is this? Mwalimu hakutengeneza Tanzania Fertilizer Corporation kwa ajili ya kuwa udalali wa mbolea na uagizaji wa mbolea. Alitengeneza kiwanda pale Minjingu. Fine, tuliuza wote, tunahusika, tuliuza. Sasa tunatakiwa serikali ifanye kazi na private sector, sekta binafsi. Mliwahi kujua pale Minjingu anazalisha kiasi gani? Mbolea nzuri kabisa. Tunanunua, hatununui. Unajua nini kinafanyika pale? Wanakuja watu kutoka nje, wananunua ile phosphate ghafi, na ile ni raw phosphate, yani organic phosphate ghafi, wanaondoka nayo nchini, haitengenezwi mbolea. Hawa waliokuwa wanachukua miaka mingi ndio baadaye wamekuja, tunashirikiana nao kutengeneza kiwanda Dodoma. Haya, wametengeneza Dodoma, wanatakiwa kutengeneza 1 million metric tons za mbolea, lakini tunaendelea kuagiza mbolea kutoka nje. Lakini kubwa kuliko, tuna viwanda sasa vikubwa vingi, Minjingu, hawa wako Intracom Dodoma. Kwa nini bei mbolea haishuki? Mbolea inatoka Tanzania, kwa nini bei haishuki? Baada ya corona kulipatikana surge, wanasema, yani mbolea bei iliporomoka kwa 30%. Tazama takwimu za mbolea ya Tanzania. Kwa nini hilo poromoko halikuwa reflected hapa Tanzania? Tunataka mgombea wa CCM 2025 akatuambie hilo haliwezekani. Kama tunazalisha na tuna utoshelevu wa mbolea kutoka Tanzania, ni lazima bei ishuke kiwango kikubwa kabisa. Hautaki tuzungumze vingine, lakini haiwezekani tunatengeneza mbolea Tanzania halafu bei iko juu. Sasa namna ya kumsitiri Mama Samia ni kwenda kusema sasa nawaletea mtu mwingine atakayekimbia kwa spidi hiyo, mimi niliwafikisha hapa. Lakini kuna watu wanaweza kukuzonga. Mwalimu mwenyewe ana wasaidizi walimzonga, usiondoke. Mwalimu alitakiwa kuondoka mwaka gani? 75. Oh, usiondoke kuna ukame. Mwalimu akasema naondoka mwaka 80. Oh, usiondoke, nchi imetoka kwenye vita na uchumi. Mwalimu mwaka 85 mara ya tatu hakuwaambia, aling'atuka, yani aliruka nje ya daladala wakati haijafika kituoni. Kilimo. Sasa kuna mbolea nyingi, kuna pale Dodoma, kuna Minjingu, kuna hicho kiwanda kiko hapo Kibaha kinatengeneza mbolea ya kisasa kabisa. Wizara ya Kilimo sasa hivi na uongozi wake wote. Sasa hapa tunasema kutoka juu mpaka chini. Hapa juu kwa Mama Samia nafikiri amekuwa softer, amekuwa softer. Na nchi hii haitaki rais softer, inataka rais mfuatiliaji kila saa, hands on, eyes on. Hivi hivi unawafuata watu, unapumulia hapa kwenye shingo, ndio watu watasonga mbele. Pale kuna kiwanda pale, wananunua zile bidhaa pale Wizara ya Kilimo? Hakuna, hawanunui. Kama wamenunua, labda mimi nimejiuzuru juzi ndo wakanunue, hawanunui. Na kuna dawa zingine pale zita expire, hawataki kununua. Haya maneno yanafahamika vizuri sana.
mpaka Ikulu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa nini hatuchukui hatua? Kwa nini tunakwenda kwenye uchaguzi? Ehe, mahali pa salama pa kuchomoka, Mama Samia angalisema jamani, na huyu nawaletea huyu, atasimamia kuhakikisha mbolea isiyo na kemikali za sumu kwa Watanzania zinatumika kote nchini Tanzania. Hakuna. Tunaendaje kumuuza Mama Samia? Au mnachukulia tu kwa sababu unaelewa hivi kilikwenda ikarudi? No, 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 no. Msingi wetu ni watu kwanza, kuheshimu watu. Mengine nyongeza, kuheshimu watu kwanza. Makimeweza mtu akajidanganya hapa kusema oh, unajua sisi kilikwenda ikarudi. No, sikubaliani na hoja hiyo. Kwa hiyo hata uongozi wa Wizara ya Kilimo hamna kitu, lakini anayewasimamia rais. Wizara ya Viwanda na Biashara vile vile ndio wanaanza kukimbizana na Wachina mjini. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Wizara ya Viwanda na Biashara, mlikuwa wapi mpaka mnaenda kukimbizana na wafanyabiashara? Kwani hamwajui wanaingia hapa nchini? Hasa hatuwezi kuwa na nchi inafanya kazi kama idara ya fire, yani idara ya zimamoto. Umewaka moto ndo tunakimbia. No, anayewasimamia huku chini wameshaona, oh, kwa hapa bwana hakuna bakola, tunasimuliwa mama ni mpole, ni mpole sana, kwa hiyo piga mambo yako unavyojua, hawajibu barua, hawafanyi nini, kila kitu. Hapana, tunataka mtu ambaye anachukizwa na umejua ulegelege huo. Na njia ya kumchomoa Mama Samia alitakiwa tu atuwekee utaratibu mzuri, watutafutie chama kina watu, kiseme huyu chama kinatuletea. Na niwaambie hapa kitu kimoja, ni mwiko mkubwa watu kutengeneza magenge ya urais. Na kwenye CCM uzoefu uko hivi, wanaotengenezaga magenge ni wahuni, watu wema hawajawahi kutengeneza magenge ya urais. This one I can assure you. Haya, twende miundombinu. Hivi kwenye miundombinu hizi barabara mnapita huko njiani au wenzangu mnakwenda na helikopta siku hizi? Hii miundombinu ya kutengeneza barabara za mjini hapa tumeanza nazo toka uchaguzi mkuu 2020, barabara haziishi mpaka leo. He, ni pesa hakuna? Hapana. Mbona tulisema tuna pesa? Sasa mbona barabara haziishi? Mpaka nimeona juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anakwenda kuomba watu msamaha. Naomba msamaha, usafiri haupo, naomba msamaha. Mimi nikajiuliza, wewe unaomba msamaha? Hawa watu wanataka msamaha, wanataka waone matokeo. Kwanza wewe unaomba msamaha kama nani? Ndio maana mwaka 2021 walifukuzwa wamachinga maeneo yote ya mjini. Mimi najiuliza, hivi mlivyowafukuza na leo kuna kitu kiliboreka? Pale Mwenge pale kuna soko. Lile soko mkasema tunataka kuwajengea hapa, kwa hiyo tunawasogeza pembeni pale Coca-Cola, kwa hiyo wakija tutawarudisha. Haya, lile jengo limekamilika, kuna wamachinga mle ndani. Tunataka mgombea 2025 ambaye anajua kuna watu wanatufanyia uhuni kwenye mambo ya msingi ya watu wetu. Hakuna mtu anasema, unajua sasa mbona sasa anatetelesha chama, ndio chama kifanye uamuzi. Kuna chama afu kuna mtu. Chama kisema, chama hatutaki kuumia. Nafikiri mtu, hebu tupishe. Wewe ni mkubwa, una dhamana kutuundia hiki chama bila kunungunika, na muombe Mungu akusaidie. Jenga iko chama, weka mchakato, weka utaratibu sawa, tusonge mbele kwa maslahi ya nchi, watu na Chama cha Mapinduzi. Chama kujifungamanisha kwa mtu halafu mambo hayaendi sawa ni kitu kibaya sana. Jaribu kuangalia hapa kidogo kama mtandao umesumbua. Oho, naona mtandao kama umesumbua hivi. Naona mtandao kama umesumbua hivi. Nataka ni samahani kidogo, nataka kujua kama imekata. Bana, imekata. Lakini sasa hivi naona kama tumestack hivi. Mimi unanisikia hapa sasa hivi?
Sasa hivi hapo napoongea na wewe kwenye simu unanisikia? Hata sasa hivi sisi ni kama tumestaki hivi. Okay, basi tutaendelea. Nitafanya kwa ufupi, yako mambo mengi sana. Uchumi, uchukuzi, meli zimejengwa, hazijajengwa. Tulisema tutajenga meli ya kubeba, labda nijaribu kuwapandisha wenzangu. Hapana, hii imestaki. Alois, unanipata? Alois, unanisikia? Alois, unanisikia?
Nakupata polepole. Bila shaka unanipata?
Yes, kwa tunaweza tukaendelea.
Bila shaka tunaweza kuendelea. Habari ya Dar es Salaam?
Nzuri, ngoja nzuri sana. Ngoja nimpandishe na Zungu.
Hakuna shaka.
Zungu, unanisikia?
Na kusikia vizuri kabisa ndugu Polepole.
Basi wacha tuendelee bwana. Maana sasa nifanye kwa ufupi. Niseme tuende sasa kwenye maswali kama tulivyokuwa tumesema. Naona kama tuna stack fulani hivi. Niishie hapa.
Mimi nakupata vizuri.
Na mimi nakupata vizuri kabisa.
Okay, nitaka kusema kwenye mambo, asante. Kwenye mambo ya uchumi tumeahidi meli, tutajenga meli ya kubeba mabehewa kule ziwa Victoria, tutajenga meli ya mizigo kule kwenye ziwa Tanganyika, tuna meli kule ziwa Nyasa. Vyote havijafanyika. Tunataka mgombea atakaye kuja kufanya mambo hayo vizuri. Nikimbia haraka, tulifanya ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu 22 iliyotoka mwaka 2020, ilikuwa 21 22. Ina madudu mengi. Hata rais akasema nyinyi mnakula kwa urefu wa kamba, lakini mnakula mpaka mnavimbewa. Hatua gani zilichukuliwa? Hakuna hatua. Lakini mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya usemi, utawala na serikali za mitaa. Tulipitisha na mimi nikatia sign trilioni 7.8, trilioni 4 maendeleo. Ndio mwaka huo ikaja hela ya corona. Hela ya corona imekuja nje ya budget, yani imekuja mwezi wa 8. Na wauliza maswali, ile trilioni 4 ilitumika wapi ukilinganisha na trilioni 1 ya corona? Kwa sababu hata madarasa yalijengwa, madarasa ya COVID, madarasa ya COVID, madarasa ya COVID. Nauliza, zile zingine zilikwenda wapi? Ndio ile taarifa ya mkaguzi imekuja na mambo mengi. Mliwahi kupata mrejesho? Tunataka mgombea wa 2025 ajue ana kazi ya kushughulika na ubadhirifu wa mali ya umma. Kwa maana hiyo, niseme neno moja tu la mwisho, alafu mengine nitakuwa najirudia, lakini la mwisho kabisa ni kusema hivi, hii habari ya haki ya kuishi, watu wanatekwa, mauaji hayana maelezo, matishio kwa wakosoaji, deni la taifa nisiliseme sana, limesemwa sana, lakini haiwezekani kuwa na rais mmoja ndani ya miaka 4 ana makatibu wakuu wawili kwenye chama, ana wenezi watano, makatibu wenezi watano, ana manaibu katibu mkuu huenda wanne, ukizungumza bara na Zanzibar watafika wanne, ana makatibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa watatu, nafikiri makatibu wa organization watatu. Nisiende kwa jumuiya nako kumebadilika. Nauliza, ni hawa watu ni tatizo ama tatizo ni uongozi? Haya, nenda serikalini, ndani ya miaka 4 una wakurugenzi wa usalama wa taifa wanne tofauti. Okay, wa kwanza alikuwa na matatizo. Okay, wa pili alikuwa na matatizo. Okay, wa tatu alikuwa na matatizo. Okay, na wa nne na matatizo. Hapana, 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 hapana. And then la mwisho kabisa tukaenda kumuingiza rais wetu kwenye mambo ya ukabila na mambo ya machifu. Mwalimu alifuta uchifu. Kwa nini mnafufua? Umejua sentiment za uchifu.
Baada ya kusema haya, nawakaribisha ndugu zangu, tuko na ndugu Alois Nyanda na ndugu yetu Kelvin Raphael almaarufu Zungu. Nikukaribishe kwa utaratibu mmejiwekea, labda ndugu Nyanda uchukue leadership kwa kwenu nyinyi wawili, mjiratibu, muulize maswali, niko tayari kujibu kwa maana hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana ndugu Polepole, tumepata fursa ya takriban dakika 45 kukusikiliza mpaka dakika 50 hivi, angalau umejaribu kutoa dondoo, na hii labda ni hatua ama stage ya pili, kwa sababu tumewahi kukusikia kwa mara ya kwanza ukisema kwamba barua ile angalau ilichukua asilimia 20, utazungumza asilimia 25 tu, na sasa unakwenda labda utatuambia leo ni asilimia ngapi na utaenda kwenye asilimia ngapi na lini utafikisha 100%. Hilo tutakuja kulizungumza baadaye. Ni kusalimu Kevin Raphael Zungu Matejoa, habari ya Dar es Salaam?
Hapana, niko Dodoma. Niko Dodoma, niko vizuri kabisa.
Au uko Dodoma?
Ndio. Siko Dar es Salaam, niko Dodoma.
Uko Dodoma.
Yeah.
Unaendeleaje Dodoma? Sasa huu mjadala tumeamua kuchukua wenyewe na Polepole anasalia kama mgeni na hata atapokea maagizo na maelekezo ya huu mjadala kuanzia sasa. Kwa hiyo sisi tutaanza swali hili, maana tumempa fursa, amehutubia, lakini muda huu tutatoa specific kwamba atazungumza, atajibu swali na hatatoka kwenye line ambayo tunataka.
Sawa, sawa.
Akitaka kuhutubia atajipangia muda wake mwingine. Sasa ni maswali na majibu. Labda umefanikiwa kumsikiliza Bwana Polepole, na
Ndio.
kwa dakika mbili Zungu, kabla hatujaanza kumuuliza maswali, unahitaji kupitia hotuba yake kwa dakika angalau moja hivi, kwamba labda kwenye hotuba yake hiyo kuna maswali yanaweza kumeguka kutokea humo ndani.
Nadhani unaniona niko na kalamu hapa na karatasi. Wakati anazidi kuzungumza tulikuwa tunajaribu pia kutengeneza maswali. Kwa hiyo nadhani kwa upande wangu mimi niko vizuri kabisa kwa ajili ya kumuuliza maswali ndugu Polepole.
Ningependa uanzie hili, uanze kusukuma kombora kutokea hapo Dodoma.
Asante. Nashukuru ndugu yangu Alois Nyanda, mtangazaji kinara kwa nafasi hii. Ningependa kumuuliza ndugu Polepole.